Najua wote tunaifahamu Toyota Rumion. Sawa, hebu ngoja nitokee mbele yako. Toyota wamejitahidi sana mpaka sasa hivi walipofikia. Hawana mpinzani kwenye magari. Wamejitahidi kutengeneza magari mpaka wanashindwa watengeneze gari ipi na ipi waiache. Sawa? Kumbuka walikuwa na gari moja inaitwa Toyota Corolla. Kwa kutoka kwenye Toyota Corolla imezalisha Spacio, imezalisha hii Rumion, imezalisha Axio, imezalisha gari nyingi sana zimetoka kwenye Toyota Corolla. Sasa hii ni Toyota Rumion ambayo imeingia 2007 mpaka 2015. Walitengeneza hapo ni kama toleo la kwanza, lakini hawakufanya makosa hata kidogo kwenye hii gari. Na wanachokifanya Toyota ni kwamba wanajaribu kutengeneza kila aina ya gari ambayo inakuja kila aina ya shape, na wamelenga sana kwenye maeneo ya shape ya. Sijui wana shida gani na shape. Anyway, lakini kila muundo utakaotaka Toyota utapata. Ukitaka box kama hili utapata, utapata Pro Box yenyewe pia utapata. Ukitaka 300 series Land Cruiser pia ambayo nayo ni shape ya box utapata. Kwa hiyo unataka nini? Ukitaka IQ kama kimviringo utafikiri kiai utapata. Kwa wanajaribu kutengeneza kila aina ya gari ambayo mwisho wa siku hawezi kukosa wateja, yaani kila mteja wanapita. Kama unavyoiona muonekano wake wa boksi mbele kina muonekano mzuri hiki kigari, kuanzia ukiangalia taa ya mbele ni kubwa, hawajanyima taa kwa sababu taa zinaongeza muonekano. Lakini pia kitu kingine wamejitahidi sana, yaani kwenye bampa. Sifa kubwa ya Toyota Rumion pia ni bampa. Kuanzia ukiangalia bampa la mbele, ukizunguka pembeni starboard, ukizunguka bampa la nyuma pia utaona bampa ndo zinaipa sifa ya kwanza kwenye muonekano wa nje wa Toyota Rumion. Bampa ni kubwa sana, linaenda mpaka chini kuja mpaka grill yake ni ya kawaida tu kama unavyoona hapa na nembo yake ya Rumion. Pia Toyota wanajitahidi sana kuhakikisha kila modo inakuja na nembo yake. Ukiangalia IST na nembo yake, ukiangalia Brevis na nembo yake, ukiangalia Crown ina crown hapa mbele. Kwa hiyo wanajitahidi sana kuhakikisha wana customize ili mteja akinunua gari yoyote ile ajione yuko peke yake, kwa sababu wateja wengi wanapenda, nataka gari ya peke yangu. Kwa hiyo lazima kuwe na kitu ambacho kitaifanya hiyo gari iwe ya peke yake. Kwa hiyo kuna muonekano wa taa, muonekano wa hii grill. Grill ya kawaida ni ndogo, hatujazoea, tunapenda sana grill ikiwa kubwa imechukua nafasi yote hapa, lakini yeye grill ya Rumion iko hapa ikiwa na hizi strip mbili tu kushoto na kulia na nembo yake hapa ya Rumion, lakini ako ka grill kameleta muonekano mzuri, lakini pia kuna air inlet hapa chini nayo imependezesha bampa kuliko kama bampa lote lingekuwa limefunikwa moja kwa moja pamoja na plate, kwenye plate number hapa, lakini wakaona waache sehemu ya uwazi, pamoja na kwamba inaongeza muonekano, lakini pia inasaidia kuingiza hewa ndani, ambayo hiyo ina save kwa ajili ya aerodynamics, lakini pia ina save kwa ajili ya kupoza engine. Kwa hiyo huo muonekano hapa mbele uko vizuri sana, lakini bila kusahau huku chini pia kuna fog lights ambazo nitaka kuziacha. Zipo pia muonekano kama utakuwa unatumia taa pia na ukiwasha. Upande wa kule kuna kitu kama hii side mirror ya upande wa huku iko tofauti kidogo na ya kule, na kakio kadogo ka hapa kwa ajili ya kuonyesha chini. Nafikiri zile blind spot mirror ambazo zinakuwaga hapa kwenye baadhi ya magari kama Kluger, Harrier. Sasa wenyewe wamekaweka hapa ka blind spot mirror kwa ajili ya driver. Kwa muonekano wa nje ndo huo, lakini kitu kingine ambacho utakipenda kwenye hii Toyota sasa kitu kingine ambacho utakipenda zaidi tukiangalia upande wa pembeni, cha kwanza ni sport rim. Nafikiri kitu muhimu ni kwamba ukishanunua gari wewe ndo unaanza kuamua. Kuna baadhi ya maeneo unaamua wewe gari yako iweje. Kwa mwenye gari hapa ameamua yeye awe na sport rim za aina hii, zinavutia sana. Nafikiri uzuri wa sport rim ni uone gari inavyotembea, uone mjongeo wake ukoje, ndipo una enjoy zaidi. Na pembeni muonekano wake pia, kitu kingine ambacho kinaongeza muonekano mzuri ni hizi starboard. So Toyota Rumion ni gari nzuri sana, ni gari nzuri ambayo inatufaa vijana ambao kwanza tunapenda gari fulani ambayo ina nafasi kubwa ndani, lakini pia ina muonekano wa kijanja nje na ni gari ambayo pia inafaa sana kwa maisha ya mjini. Kwa haraka haraka naomba nikupitishe ndani. Nimekutana na Toyota Rumion nyingi, lakini hii ndo ya kwanza kukuta inakuja na leather seats. Hizi ni leather seat ambayo imekuja nazo. Kwa hiyo imeongeza muonekano wa hii gari na comfortability. Kwa hiyo kitu ambacho utakipenda kama utakuwa ndo unamiliki hii gari ni leather seat, lakini siti zake zinakuja za mechanical za kawaida tu. Hii gari haina umeme mwingi, ila pia kitu kingine ambacho utakutana nacho pia ni push to start. Push to start ni gari za kisasa. Kwa 2011 ukikutana na Rumion ambayo ina push to start, nafikiri uta enjoy zaidi, kwa sababu wengine ambao gari zao hazina push to start wanaamua kubadilisha, wanaweka push to start badala ya funguo wa kawaida. Na ndani, sifa kubwa ya Toyota Rumion ambayo unataka kununua utakayoipata pia ni nafasi, kama nilivyokuambia, ina nafasi ya kutosha. Unaweza kaona au upande wa dereva hapa unapata leg room ya kutosha, una relax na sitting position iko juu pia. Kwa hiyo Toyota Rumion itakufanya uenjoy pia kwenye eneo la space, sehemu ya kuweka vitu hapa, unaweza kuweka simu kwa upande wa abiria. Speedometer yake iko katikati kama IST vile. Hizi ni gari, ni moja kati ya gari ndogo ambazo Toyota waliamua kuweka speedometer katikati ili wasihangaike kubadilisha steering control. Kwa wale ambao wanatumia kushoto iwe ni rahisi kuinstall kushoto, wanaotumia kulia iwe ni rahisi kuinstall kulia. Vents zake za kawaida hizo. Dashboard ndio kuna plastiki za kutosha. Na ni kawaida, ni gari ya kawaida, ni gari ndogo ambayo hatutegemei kuwe na plastic, kuwe na nani na reza seat, na reza nyingi. Japo kwenye mlango hapa katikati utapata reza, na upande wa nyuma pia, yes, huku abiria wanakaa watatu. Watatu kwa sababu hapa katikati hamna armrest, lakini kitu kingine kwa sababu hii gari inakuja na CVT, kwa mtu wa katikati pia anaweza kakaa vizuri kabisa. Na huku nyuma kuna kadro hapo ambayo tulitegemea pia kuwe na AC. Then muonekano wa nyuma ndo huu, ni mzuri pia. Rumion kama kawaida iko hapa na umeambiwa kabisa hii ni Corolla Rumion. Kwa hiyo imetoka kwenye line ya Corolla. Yes, G ndo spec ya hii Toyota Rumion. Hapo juu hapa kuna spoiler kama kawaida, ambayo mara nyingi spoiler inakusaidia kwenye kuongeza center of gravity ili gari iweze kuwa chini zaidi na iweze kukalia vizuri barabara. Na ni muonekano wa taa za nyuma ndo huu. So tukisema kwa milioni 18 au milioni 19 mtu kama anakuuzia hii leo, ukiwa unanunua showroom au ukiwa unaagiza, naweza nikasema ni value for money. Lakini cha kunoti ni kwamba kama unataka kununua gari kwa ajili ya mizunguko ya mjini, hii Toyota Rumion inakuja na injini mbili, kuna 1NZ na 1ZZ. Chukua 1NZ, itakupa ulaji mzuri wa mafuta kuanzia 14 kilomita per lita. Lakini kama unataka gari ambayo itakuwa ni ya kwenda safari ndefu pia na mjini kidogo, basi unaweza ukachukua 1ZZ. Kwa Premio ni tofauti, ni injini hizi hizi, lakini kwa Premio tutazungumza kitu kingine, ila ukija hapa tunazungumza kitu kingine kwa sababu hii ni box shape. Ni gari ambayo aerodynamic features zake haziko sawa na Premio. Kwa kwenye hii gari lazima uzingatie, chukua injini ndogo kama mizunguko yako ni ya mjini, chukua injini kubwa kama ni mtu ambaye unataka kutoka nje ya mkoa, unaenda safari za hapa na pale.
And kitu kingine cha muhimu ukiwa unaendesha hii gari, nafikiri inawezekana Toyota Rumion kwa gari ndogo za Toyota kama IST, Vitz, Spacio, Raum, hii ndio inaweza ikawa inaongoza kwa kuwa na sitting position ya juu sana. Alafu pamoja na kwamba una sitting position kama nilivyozungumza kuhusu nafasi pia, unajua tuna combine vitu vingi sana unapokaa kwenye gari na kuangalia ile comfortability unayoipata. Cha kwanza lazima uwe na leg room ya kutosha. Nimekwambia kwamba Toyota Rumion ina space ya kutosha. Kwa moja kati ya kitu ambacho inakupa pia kwenye space ni kuwa na leg room ya kutosha kama driver. Kwa hiyo ukiwa unaendesha you feel somehow comfortable, miguu ina relax vizuri sana. Kama unavyoona miguu yangu mimi hapo ime relax sana. And kuja na leather seats kwenye hii Toyota Rumion Nafikiri imeua, yani imeua sana. Kwa nini? Kwa sababu nimekutana na Toyota Rumion nyingi sana, lakini nyingi zinakuja na vitambaa vya kawaida, ila hii imekuja na leather seats kama nilivyokuambia pia. So pia hichi ni kitu ambacho kinaongeza comfortability kwenye gari, kwa sababu kama kawaida ni kwamba unavyoendesha gari inabidi usichoke. When you drive in the city, unazunguka mjini, unaenda au unatoka nje ya mkoa kidogo, au usichoke bro, inabidi gari urelax, usiwe na muda kusema eti na park gari napumzika. Why? Yeah. So hii inaongeza ni moja kati ya feature ambayo itaongeza kidogo utamu kwenye hii Toyota Rumion. Kama nilivyokuambia pia kitu kingine, kwenye safari ndefu unahitaji akili relax sana. You have to relax in your mind. Kwa hii uweze kupata hicho kitu pia kwenye akili yako kwenye safari ndefu unahitaji gearbox ya CVT. Moja kati ya faida ya gearbox ya CVT ni ile smoothness ambayo unaipata kwenye mlio wa gearbox. Kusikia gear zikichange, yani unasikia tu gari inaenda yenyewe. Hiyo ni moja kati ya relaxation ambayo utaipata na utaenjoy sana kwenye Toyota Rumion na gari zingine ambazo zinakuofa CVT, continuous variable transmission. Sawa. Kitu kingine ambacho pia unaweza kukipata, kuna baadhi ya Toyota Rumion zinakuja na sunroof. Zile ambazo ni top trim zina sifa za kutosha, zinakuja na sunroof. Unaweza ukaenjoy pia kama utapata yenye sunroof zaidi. Kwa sababu can you imagine ukipata Toyota Rumion imekuja na leather seats, imekuja na sunroof, imekuja na full option. Sidhani kama utaiuza haraka, sidhani. Nafikiri itakuwa ni gari ya kukaa nayo, kwa sababu ninachokijua ni kwamba Toyota wanatengeneza gari ambazo unadumu nayo muda mrefu, unapambana nayo na maisha, unatafuta mpaka ujipate ndo uanze kuamua sasa nichukue gari gani ambayo pengine sio reliable na itakupa vitu vingi, kwa sababu gari ambayo inakupa vitu vingi, kwa mfano gari inakupa comfortability, gari inakupa luxury, gari inakupa performance, hiyo gari mara nyingi lazima kwenye upande wa reliability, kudumu muda mrefu, hicho kipengele kinakuwa compromised, yani kinakuwa hakiko sawa kabisa. Anyway, kuna hawa mbuzi bwana, inabidi niwe mpole. Mbuzi ambao wanafugwa mjini, wanaachiwa tu, wako barabarani, ikifika muda wa kurudi nyumbani wanajua wanatakiwa kurudi wapi. Na nasikia ukigonga hawa mbuzi my friend, inawezekana ni kipengele kidogo, unaambiwa inabidi umtafute mmiliki wa mbuzi alipo. Kwa sababu mwingine pia anaweza akakwambia na mimi namtaka mbuzi wangu kama alivyokuwa, sitaki pesa wala sitaki nini, nataka mbuzi. Sasa unajiuliza mara mbili, huyu alikuwa ni mbuzi kweli? So anyway, nilikuwa ninapambiza tu na wadhamini wetu mbuzi wa barabarani. So ukiachilia mbali kudumu kwa Toyota Rumion ambao ni Toyota in general, kitu kingine ambacho you can enjoy zaidi ni kwamba services zake ni za kawaida sana. Kama ni mtu ambaye unapenda kutumia vitu genuine, pia itakusaidia gari itadumu zaidi muda mrefu. Yaani kuna vitu unabadilisha na utakuwa unasahau. Sawa? Kwa mfano ni kupitisha haraka haraka. Ukiwa unabadilisha labda tuanzie kwenye engine. Engine oil inachukua lita 4. Hii ni engine hii kama nilivyokuambia imekuja na 1NZ. Inachukua lita 4 tu. Ambapo lita 4 kwa engine oil ambayo ni genuine inaenda kilomita 7500 mpaka 10,000, uandae kuanzia 150,000. Halafu then oil filter 15,000 mpaka 20,000. Sawa? Shingapi mpaka hapo? Tuseme 170,000. Air cleaner 15,000 mpaka 20,000. Air cleaner na AC cleaner tuseme 30,000. Kwa 170,000, 200,000. Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo unaweza ni service ya muhimu sana ambayo ni 200,000. Ukiongeza na ufundi hapo tufanye 30 mpaka 40,000. Kwa tufanye 250,000, unaweza ukafanya service ya miezi 6 mpaka miezi 10. Sawa? Kwa hiyo itafuatana sasa na engine oil uliyoweka. Na muhimu sana, pamoja na kwamba Toyota wametutengenezea gari ambazo ni reliable, gari ambazo zinadumu muda mrefu, ila isiwe sababu ya kuweka oili ambazo ni fake. Tujitahidi kuweka oili ambazo ni genuine. Hilo ndio naendelea kusisitiza na sitaacha kuongea. Genuine oil itakusaidia kwa kuhifadhi chombo chako kwa muda mrefu, haswa engine na gearbox. Lakini kitu kingine cha pili, itatunza performance ya engine na gearbox. Kwa hiyo gari yako inakuwa kwenye peak performance nyakati zote, na kama kutakuwa kuna upungufu wa performance inapungua kidogo, lakini sio sawa na ukitumia oili ambazo ni fake. Sawa. So hivyo ni vitu vya muhimu. Kwa hiyo service 250,000 inaweza kuwa ni service ambayo inakupeleka mpaka miezi 8 kwa mtu ambaye anasafiri safiri. Mpaka miezi 8, kilomita 7,500. Yeah. Kwa hiyo ndo kitu muhimu ambacho nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kwa ufupi kuhusu Toyota Rumion. So far we are together.